Msomaji atusomee
The reader is going to read for us
shairi ambayo tumesoma
the passage that we read
siku ya 4 jioni, Samueli wa kwanza sura 7 mstari wake wa 12.
on Thursday evening. 1 Samuel chapter 7 verse 12.
Alafu atasoma kitabu cha Esther
And after that he's going to read the book of Esther
sura ya 4 mstari wake ni wa 16.
chapter 4 verse 16.
Samueli wa kwanza sura ya 7
12.
aya yake ya 12.
Ndio.
Alafu Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha katikati ya Misipa na Seni, akaita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Ndio.
Amen.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Acha nilete shukurani kwa mchungaji pamoja na baraza la wazee
Let me bring special thanks to the senior pastor and the baraza for valuing us
kwa kututhamini na kutupatia tena kibali hii
and giving us such a favor
ya kusimama katikati ya watakatifu
to be standing among his holy ones
ili kwamba tupate kuchangia neno la Mungu.
so that we may share the word of God.
Kwa ajili ya heshima yao, nikuombe tuwapigie makofi na vigelegele.
And for the sake of that honor, I will request you to clap your hands for the baraza.
Shukurani za pili
The second thanks,
ni kwa wewe ambao umefika leo.
they go to you who have come today.
Mungu akubariki.
God bless you.
Haleluya.
Amen. So much.
Tuende katika neno.
Let's go through the word of God.
Kwa wageni ninaitwa Shemu Kiza Nestor.
I'm called Evangelist Shemu Kiza Nestor.
So, ninashukuru Mungu sana
I'm thanking God so much
kwa kichwa somo ambayo ni ya mwezi yote mzima,
for the word of God that we are going through the entire week, month, that we started with our pastor,
ambayo ilianzishwa na mchungaji, ambayo inasema Bwana akingali anasaidia.
that says that God is still helping.
Na siku ya 4 tulipima kuleta kiingilio
And then on Thursday, we introduced
kuhusu hii kichwa somo.
related to this title.
Tukasema neno kubwa tu mule ni kusaidia, msaada.
And we said that the great word is called help.
Na kuko Bwana, kwa hiyo Bwana anasaidia.
And there is the law I finish.
Isema habari za Israeli,
We talked about the news of Israel,
namna gani Mungu aliwashindania vita,
how God overcame the battle for them.
alafu Samueli akasimamisha jiwe la ukumbusho, akasema hili jiwe kwa sababu Bwana ametushindania.
And then Samuel could stand a stone of remembrance. And he said, this stone, because God has overcome for us.
Akasema huyu Mungu ni Ebenezer, huyu ni Ebenezer.
He said that this God is called Ebenezer. He is Ebenezer.
Na tukasema Mungu anakuwaka na njia mingi sana za kusaidia watu.
And he said that God got so many different ways of helping people.
Na nilijaribu kuonesha, nikasema msaada inakuja kwa wakati mbili tofauti.
And I tried to show, and I said that help comes in two different ways.
Inakuja kwa wakati usiotarajia na wakati ambao unaotarajia.
It comes in an unexpected time and an unexpected one. Understand clearly.
Alafu tukasema hivi, Mungu juu atusaidie, ni lazima tuache vitu fulani fulani ambavyo tuko tunafanya.
So we said that make the Lord help us that we may leave some other small things we're doing.
Kwa sababu hapa kwa shairi tulisoma ya Samueli wa kwanza sura 7, Biblia ilikuwa inatuambia ya kwamba Israeli walikuwa wamemwacha Mungu na kuanza kuabudu miungu ya kigeni.
Because when we went through 1 Samuel chapter 7, the Bible says that Israel, they left God and they started to worship strange idols.
Alafu Mungu akawaacha mu mikono ya Wafilisti.
And then God left them in the hands of the Philistines.
Na maandiko inasema ya kwamba kisha Mungu kuacha katika mikono ya Wafilisti, Biblia inasema hivi, wakati Wafilisti walikuja tena kuwashambulia, Israeli kagundua ya kwamba safari ile ya kwanza tulipigwa, hii ya pili hatutakubali kupigwa.
And the word says that after God leaving them in the hands of the Philistines, the Bible says that and as Philistines came to fight against them, Israel understood that the first journey we overcame, and this second time we won't accept to be overcome.
Alafu wakamwendea Samueli.
So they told Samuel, and as they went to Samuel, the word says that Samuel told them,
Walipomwendea Samueli, maandiko inasema Samueli akawaambia sababu ya tatizo yao.
for the sake of the problem that you have.
Acha nikwambie, mu maisha yetu tunahitaji kuwa na watu
Let me tell you that in our lives, We need people
tutakuwa tunakimbililia wakati yenyewe matatizo yanatujia.
who run to when we got troubles.
Unaweza shindwa kujua tatizo kama ni wewe ama kama ni ndugu yako, lakini kama uko na mtu mwenyewe unaweza endea.
You may fail to know if you are the problem, if it's your brother got the problem. But if you got someone who you can go to,
Unajua wakati wa Agano la Kale hawa watu walikuwa wanaitwa waonaji.
and you know that in ancient times, these people were called vision, they could see things.
Alafu Biblia inasema
And the word says
hawa watu
that these people,
walipomwendea Samueli, maandiko inasema ya kwamba Samueli akawaambia sababu ya tatizo yao.
when they went to Samuel, the word says that, and Samuel told that because of their problem,
Akawaambia mumemwacha Mungu na mumeanza abudu Mabaali
that you left God and you start to worship Baal.
na Maashtoreti,
These gods are called Ashtoreths.
miungu ya kigeni.
Different gods, strange gods.
Samueli akawaambia hivi, kama mtakubali kujitenga na huyu Mungu, hii miungu tafadhali ya kigeni,
And then Samuel told them, if you will accept to set yourself apart from this God, strange gods, God will be revealed to you.
Mungu atajionesha kwenu. Walipomwambia utulilie kwa Mungu, Samueli akaenda.
And they told him to go and mourn first to God.
Tukasema ya kwamba akatoa sadaka.
And they offered a sacrifice.
Alipotoa sadaka, maandiko inasema hivi, Mungu akajionesha kwao kuwa yeye ndio msaada wa kweli.
After offering a sacrifice, the word says that, and God could reveal himself to them that he's a true relief.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Unajua wakati unamwacha Mungu, Mungu naye anakuachaka.
You know, when you leave God, he leaves you too.
Sema amen niendelee.
Say amen as I continue.
Wakati unamwacha Mungu, Mungu naye anakuachaga.
When you leave God, he leaves you too.
Unajua probleme za mingi tunakuwa tunafikiria kwamba ni Mungu, lakini probleme ni sie peke.
You know, so many problems. We think it is God, but we are the problem sometimes.
Alafu Mungu, Biblia inasema kwamba akapiga mgurumo mkubwa.
And God, the Bible says, and he could roar so much.
Kisha kupiga mgurumo, Wafilisti wakaangamia.
And after roaring, the Philistine could perish.
Samueli alipoona msaada wa Mungu, akasimamisha jiwe akasema Ebenezer.
And as Samuel saw the help of the Lord, he put a stone and said that this is called Ebenezer.
Hata sasa Mungu amefanya nini?
Until now, God has helped us out.
Ametusaidia. Asubuhi ya leo nataka niongee kichwa fupi ya somo ambayo nasema hivi, kama Mungu asipokusaidia, ni nani atakusaidia?
And this morning, I want to talk about a small topic that says, if God doesn't help you, who will help you out?
Kama Mungu asipokusaidia,
If God can't help you,
nani atakusaidia?
who can help you?
Biblia inasema habari zenye tulisoma katika kitabu cha Esther ni habari za Mordekai, nilizigusa iko siku ya 4.
The word says, the news that we read in the book of Esther. I talked about this on Thursday.
Maandiko inasema hivi, unajua hawa Wayahudi ambao walikuwa Shushani, Esther nao alikuwa katikati yao.
The Bible says that, these Israelites were in Shushan. Esther was among them also.
Alafu alikuwa amebahatika kuolewa na mfalme.
And she got a favor to be married to a king.
Biblia inasema ya kwamba alafu hapa kulikuwa mtu mmoja ambaye aliwasumbua sana.
And the Bible says that, and there was someone who disturbed them so much.
Maandiko inasema huyu mtu akatafuta njama ya kuangamiza
And the word says, and this person made a conspiracy to make perish all the Jews that were in Shushan.
Wayahudi wote ambao walikuwa Shushani. Biblia inasema hivi, alafu Mordekai alipopata habari akatuma ujumbe kwa Esther ambaye alikuwa amewekewa malkia kwa wakati ule.
And the word says that when Mordecai got the news, he sent a message to Esther, who was set as the queen at that time.
Na tulisema hivi, Mungu analetaka msaada kwa wakati usiotarajia na wakati ambao unatarajia.
And he said that God brings helps in unexpected and unexpected time.
Maandiko inasema hivi,
And the word says that
alipopata habari Esther ya kwamba Wayahudi wote ambao wako Shushani ni lazima waangamizwe, maandiko inaniambia ya kwamba Biblia inasema Esther alipopata habari akatuma ujumbe naye wa kumrudilia Mordekai
when he got the news that all the Jews in Shushan will be perished, the word tells me that the Bible says when Esther got the news, she sent back a message to Mordecai, telling him that
ya kusema ya kwamba mwambie Mordekai aende afunge kwa ajili yangu.
go and tell Mordecai to go and fast on my behalf.
Mwambie Mordekai aende afunge pamoja na Wayahudi kwa ajili yangu, kwa
Go and tell Mordecai to go and fast with the Jews for me, Because
hapa kama tufungi vitu vinaharibika, kwa sababu hii haikuwa kawaida ya kwenda ona mfalme, kwa sababu malikia wote walikuwa na miezi ya kwenda onana na mfalme.
if we don't fast, things will perish. Because this was not usual of going to find the king. All the queens had months when they were supposed to go and meet the king.
Sasa Esther akagundua ya kwamba hakuna ingine msaada, ni kumwendea tu mfalme.
So Esther realized that there's not any other help apart from going to the king.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alafu alipopata hizo habari, maandiko yanasema ya kwamba
And as they got the news, the word says that
Esther akamwambia, kwenye tulisoma mstari wake wa 16, aseme uende umwambie Mordekai afunge pamoja na Wayahudi wote,
Esther told him, where we read at 16, go and tell Mordecai to fast along with the Jews.
alafu nitakwenda kwa mfalme.
And then I'll go to the king.
Napenda hapa sana.
I love here.
Nitakwenda kwa mfalme kinyume na sheria.
I'll go to see the king. Beyond the rules.
Nitakwenda kwa mfalme kinyume na sheria.
I will go to meet the king against the rules.
Akasema nitakwenda kwa mfalme kinyume na sheria.
And she said, I will go to find the king against the rules.
Nataka niambie mtu mmoja, wakati Mungu anataka leta msaada, haangaliaki sheria yenyewe iliwekewa, analetaka tu msaada, inakuya na kusaidia.
I want to tell someone that when God wants to bring a relief, he doesn't see the law that was set, brings the help, and it comes to help you out.
Mungu hataangalia aseme juu watu wamekuacha, juu alete msaada.
God won't see that just because people have left you, he will bring help.
Sheria inaweza kuwa iliwekewa, lakini Mungu anashuka anageuza sheria.
The law may be set there, but God comes down and he changed the law.
Maandiko nasema hivi, ni Mungu wa wakati na majira.
And the word says that he is the God of time and circumstances.
Kitabu cha Danieli sura 2 mstari wake wa 21, maandiko yanasema yeye ndiye anabadilishaka wakati na nyakati, anabadilishaka majira, anabadilishaka wafalme.
The word of Daniel at 21, the Bible says he is the God who changes circumstances and time. Changes time, seasons, and he changes kings.
Haya, nisikia bado.
You don't understand me.
Mimi natangazia mtu mmoja, Mungu anaenda kugeuza sheria yote iwekewa juu yako.
I'm announcing to somebody. God is going to change all the law that was set for you.
Mungu anaenda kugeuza sheria yote.
God is going to change.
Mungu anashuka asubuhi ya leo kugeuza sheria yote iliwekewa juu apate kukusaidia.
He's coming down this morning to change all the law that was set to help you out.
Hey!
Hey,
Unajua banadamu wanatuwekeaka mipaka, banadamu wanatuwekeaka limite, lakini Mungu hana mipaka juu atende kitu.
you know, people can set limits for us. They can set limits. But God, he doesn't have limits for him to do something.
Hauyasikia?
You don't understand.
Banadamu wanatuwekeaka limite, lakini Mungu juu alete msaada anavunjaka mipaka, anavunjaka sheria, anavunjaka.
People can put limits for us. But God, for him to bring a relief, he breaks chains, he brings law,
Hey!
and he breaks everything.
Mungu anavunja.
God breaks.
Biblia inasema Mungu anageuzaka sheria.
And the Bible says God can change laws.
Esther akasema kama nitaangamia niangamie.
And then Esther said, if I will perish, let me perish.
Natambia mtu mmoja, Mungu anataka fanya kitu juu alete msaada kwa maisha yako.
I would like to tell someone that God wants to do something to bring a relief in your life.
Ataitika vitu vingine vikufe juu wewe upate msaada.
And he will allow other things to die so that you may get help.
Haya, sikia, Mungu ataitika vitu vingine aviache juu akusaidia.
You don't listen to me. God will allow other things to leave them so that he may help you.
Hey!
Hey,
Maandiko yanasema akasema hivi, nitakwenda kinyume ya sheria.
the word says, and he said that I'm going to go against the law.
Unajua kuko sheria za mingi zenye zishakawekewa maisha yako, bali shaka kuwekea malimite, aseme hautafanyikiwaga, hautaendeka Ulaya, hautafanyikiwaga.
You know, there are other laws that were set in your life. They have set limits that you won't succeed. You won't go abroad. You won't be successful.
Mimi nakia tangazia mtu mmoja asubuhi ya leo, Mungu anaenda vunja kila sheria yote yenye iliwekewa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
To announce to someone this morning that God is going to break all the laws that have been set upon your life in the name of Jesus.
Acha nikwambie,
Let me tell you,
Mungu juu akusaidie hakuwa kina dépendre aulize sheria, aulize shauri kwa mtu.
God, for him to help you, he doesn't depend to go and request any advice from someone.
Parce que Mungu juu afanye kitu, Mungu angalia kisezo yenye uko ndani.
Because before God does something, he doesn't look after the season you're in.
Mungu sio akutendee, angalia kiwakati yenye uko unapitia.
God to help you out, he doesn't see the season you're going through, but see who you are going to become tomorrow, and he bring help to somebody here.
Mimi anaangalia kenye utakuwa kesho, analeta msaada. Mungu sio akufanyie kitu, hata angalia position yenye uko ndani.
When God to do something for you, he doesn't see the position you're in, but he will see who you will become tomorrow, and he brings down relief.
Mungu anaangalia kenye utakuwa kesho, anashusha msaada.
Mwache niwaambie hiki.
Let me tell you this.
Juu Mungu akusaidie, kuko kitu kenye ulifanyaga kenye kitakuwa kumbukumbu.
For God to help you, there is something you did that will be as a remembrance.
Mungu atakumbuka kile kitu, atashusha msaada.
Then God will remember that thing and he will bring out relief.
Maandiko yananiambia hivi, Mfalme Asuero akasema, huyu mtu mwenye anafanya hivi ni nani?
The word tells me that and the king Ahasuerus said, this person who has done this, who is this person?
Wakamwambia ni Mordekai.
And they told him it's Mordecai.
Mfalme akaamuru kitabu kifanye nini?
And the king ordered that the book may be brought.
Kiletwe. Kuko vyenye ulifanyaga bilishakaandikiwa mkitabu, hakuna mwenye anaweza vifuta.
There are things you did are written in the book. No man can delete them.
Kuko vyenye ulifanyaga biliandikiwaga,
What you did, they are written.
bitakuletea msaada kesho.
And they will bring a relief to you tomorrow.
Mfalme akasema kitabu kifanye nini?
And then the king said, bring back the book.
Kitabu kifanye nini?
Bring the book.
Kifunguliwa.
Let it be open.
Mimi natangaza msaada inakuya wakati kitabu kinafunguliwa maisha.
I'm announcing help comes when the book is open in your life.
Acha niseme hivi, new agenda.
Let me say this. Agenda ya mupya.
Mungu anafungula agenda ya mpya juu ya maisha yako.
God is opening a brand new agenda.
Juu kuko kenye ulifanyaka.
For there is something you did.
I don't know if I'm preaching here.
Siwe kama niko na ubiri hapo.
Mungu, mwache niwaambie kanisa,
God, let me tell you, church,
usikuwe na kuwa na mtu wa kudharau vitu.
don't be with someone who can take easy thing.
Kama kuko kitu kenye unaweza jua kinaweza ponesha mtu, kifanye.
And if there is something you need to know that can help someone, do it.
Mordekai, kitabu kikafunguliwa.
Mordecai, the book was open.
Alafu kitabu kufunguliwa, mfalme akasema, munisomee habari ziko mkitabu.
And after the book being opened, the king said, read for me the news that are written in the book.
Natangazia mtu moya, vyako vinataka enda somewa na kila mtu.
I'm announcing to someone that your things are going to be read by everybody.
Mungu anataka fanya vyako visomewe na kila mtu mchina la Yesu.
God will make that your things will be read by everybody in the name of Jesus.
Mungu sasa atashusha msaada.
When God will bring out relief,
Acha nikwambie, watu wote watajua habari zako.
let me tell you that people will know your news.
Watu watasoma habari zako.
They will read your news.
Maandiko yanasema mfalme, kitabu kikasomewa.
The word says that the king, the book was read, and then he asked, who this person?
Alafu mfalme akauliza, huyu mtu alifanyiwaga nini?
What did I do to them?
Hey, huyu mtu alifanyiwaga nini?
Hey, what did I do to this person?
Acha nikwambie, kuko kwenye utakuwa batakutafuta juu ya vyenye ulifanyaga.
Let me tell you that there is somewhere you will be. People will search for you because of what you did.
Juu kuko msaada yenye ulitoaga, lakini mwanadamu hakuwezi kuikumbuka.
Because there is a help you brought down. And God, human beings, they can't remember.
Acha nikwambie, Mungu kama kuko kitu kenye tunafanyaga, Mungu anakumbuka.
Let me tell you that God, if there is something we do, God remember.
Mwanadamu anaweza sahau, me Mungu hawezi sahau.
A human being can forget, but God can forget.
Mimi nasema Mungu hawezi sahau.
I'm telling you that God, He can't forget.
Acha watu wakusahau, lakini Mungu hatakusahau.
When people forget you, God, He won't forsake you.
Mordekai aliweza msahau, mais Mungu akapermettre.
Mordecai, they forgot him. But God allowed
Banasemaka parfois le malheur est bon.
that sometimes the
Kwa nachukia kila kia mubaki kinakupata.
why do you hate everything that happens to you?
Wao si kama kuko kenye Mungu yuko atakufundisha pale.
There is some other thing God wants to teach you.
Banasema parfois le malheur,
Sometimes the mourning of others, some other people, for them to understand,
kuko watu wengine juu wajue Mungu anakuwa anafanya kakitu kamoya kikatawagonganisha juu kila mtu ajue mwenzake, kumbe huyu ndio sana kuwaka.
God does something that will bring them together so that they may know that, this person, that's how they are.
Sasa bila vitu ndani yake mnafichwa msaada ya Mungu.
So those things in need, there is a help from God.
Kuko watu wengine Mungu anawatoaga karibu yetu, kuna kuwaga masababu fulani.
There are other people, God can take him out of us because of some reasons.
Mungu hawezi kukusaidia mumilie yenye anaona huyu jamaa nikileta msaada hapa batampiga vita.
God can help you in an area where you see that if I bring relief here, they will fight against him.
Mimi nasema Mungu anatenda kuleta msaada yenye kila mtu atasikia masikio yake na masikio inawasha.
I'm saying that God is going to bring a relief that everybody will hear in his proper ear, and they will be, and the word says that, and after he does something, our testimonies will disturb people in their ears.
Maandiko yanasema hivi, atakapotutendea ushuhuda wetu utawasha masikioni. Acha nirudie kwa maandiko.
Let me go back to the word.
Biblia inasema hivi, tulisema
The Bible says, and we said that the king asked, what did we do to this person?
mfalme akauliza, huyu mtu alifanyiwaga nini?
Kuko venye ulifanyaka.
There are things you did.
Muda inafika ya wewe kusaidiwa juu ya venye ulifanyaka.
The time has come for you to bring a relief because of what you did.
Sijui kama tuko wananisikia huko.
I don't know if somebody is listening to me.
Niko sana niko nahubiri. Mimi nasema kuko kitu kenye ulifanyaka.
I'm saying that there is something you did, and the time has come
Muda inafika ambao batakutafuta juu Mungu ajioneshe kuwa yeye ni Mungu mwenyewe anataka msaada.
when they will look for you. For God to be revealed that He's God, and those that bring help.
Biblia inasema hivi, msaada wa wanadamu iko na limite, lakini msaada ya Mungu haina limite.
The Bible says that a help of a human being has a limit, but God's help doesn't have a limit.
Mtu mmoja mu Biblia, Naaman alikuwa na ukoma.
Someone, a certain person in the Bible, Naaman, he had leprosy.
Maandiko nasema alikuwa jemadari wa jeshi la Shamu.
And the word says he was a general of the army of Sham.
Jemadari, yes, wa jeshi la Shamu.
He was the general of the army of Judah.
Maandiko nasema hivi, huyu Naaman, Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa 2.
Sham. And the word says that this Naaman, 2 Kings chapter 5 verse 2, the word says that
Maandiko nasema Washami walikuwa wamekamata mateka.
and the Sham could take in captivity.
Alafu kulikuwa kabinti kamoya kalikuwa kanaishi kwa Naaman.
And there was a certain daughter who was staying in the house of Naaman.
Acha niende mbio mbio nimalize.
Let me rush quickly as we finish.
Maandiko nasema hivi, huyu binti alipomwona bwana wake ni mgonjwa wa ukoma, akasema hivi, kama bwana wangu angelikuwa Samaria
The word says that and this girl, when she saw her Lord, he's sick of leprosy, he said, if my Lord would be in Samaria,
kwetu Israeli, angepona ugonjwa wake.
back in our country Israel, he could be healed this sickness.
Unaona, tunaweza ishi na watu ni bakuleta msaada, lakini tunabareject.
You know, we may live with people, they can bring relief, but we reject them.
Hey! Huyu binti akasema, Biblia inasema kukatokea mtu akakimbia mara mbio mbio
She said that there came someone who rushed quickly to Naaman and said, there is a certain maid
kwa Naaman, akasema kuko kakajakazi kamoya kamipaka ya Israeli,
of the country of Israel.
wakati tulikuwa mvita tulikaletaga.
When we were in war, we brought her, and she says that,
Sasa kanasema eti Bwana ungekuwa Samaria ungepona.
Lord, who, if you were in Samaria, you could be healed.
Naaman akakimbilia mfalme wa Shamu.
And then Naaman ran to the king of Sham.
Biblia inasema mfalme wa Shamu akaandikia nyaraka mfalme wa Israeli juu mtu wake anataka ingia mu
And the Bible says, and the king of Sham wrote a letter to the king of Israel, because his person is about to cross in the area of Israel.
area yake. Mfalme wa Israeli alipoona ile nyaraka, Biblia inasema akararua mavazi yake.
And the king of Israel, when he saw that letter, the Bible says that, and he could destroy his, he could break his clothes. Sorry.
Biblia inasema hivi, aliporarua mavazi, acha niwaambie hivi, hii ni problemu ya kuishi na watu na tuwajui kama wanaweza kuwa msaada kwetu.
And the Bible says that, and as he could disrupt his clothes, let me tell you that this is a problem of living with people ignoring that they can be a help to us.
Nilisema hivi siku ya 4, kuko watu wa mingi benye ni msaada kwetu, lakini hatujui
I said on Thursday that there are so many people who are our help, but we don't know.
ni msaada kwetu, me hatujui.
They are our help, but we don't know.
Maandiko inasema mfalme wa Israeli alipopata nyaraka ya mfalme wa Shamu
The Bible says that, and the king of Israel, when he got the letter of the king of Sham, he could disrupt his clothes.
akararua, akasema mimi ni nani ambaye nina uwezo wa kuua na kuishi?
And he said, who am I that I may kill or destroy someone's life?
Nikagundua ya kwamba tunakuwaka tunaishi na watu kama tunashindwa kuwajua, fasi ingine banakuwaka bana beneficie wale watu.
And I understood that we live with people, and if we don't know them, at other places, they are being beneficiaries of those people.
Unaona, kuko mtu tunaweza mkamata wa kawaida hapa, mefasi ingine ni msaada ya kabambi sana.
You know, we may take people easy here, but other places, they are a very great help.
Bakimuona wanasemaka baki hapa, tutakulipia nyumba, tutafaa kila kitu.
If they see him, they tell him, stay here, we're going to pay house for you and you stay.
Wewe unaweza jisarau, nisho hujijui, lakini wenyewe wanajijua, banayuaga kama ni msaada kwa watu.
You are taking yourself easy because you don't know yourself. But those who understand themselves, they know that they are help to someone.
Elisha akasema wakati aliposikia habari ya kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi, maandiko inasema Elisha nabii wa Mungu akasema huyu mtu na aje kwangu.
Elisha, he said, when he received the news that the king of Israel could disrupt his clothes, the Bible says that, and Elisha, the prophet of God, he said, this person, let him come to me. Let him come to me.
Quelle vivacité!
What a kind of rigorous way of doing things.
Uhodari gani!
What a courage.
Akasema huyu mtu unafanya nini?
And he said, this person, bring him to me.
Akuye wapi? Kwangu. Na atajua ya kwamba Kuko Mungu katika Israel.
And he will know that There is a God in Israel.
Tubatoe watu wapi?
Where will we get such kind of people
Be watakuwa naambia bapagani mkuye mu Holy Spirit na mutapona na mtajua kama kuko Mungu mwa hii kanisa.
who can tell pagans, come in Holy Spirit and you'll be healed, and you will know that there is a God in this church.
Unajua mkanisa ni kituo,
You know, in church, it is just a place.
a stage. Ni kituo kenye batu wanakuyaga, wanapumzika, wanapata uponyaji.
It is a place where to settle, where people come and they get healed.
Amen. Natangazia mtu moya yenye ulikuwa navyo asubuhi ya leo, Mungu atashusha msaada juu ya kukulibere na tatizo zako.
I'm announcing to someone that what you came with today, that may the Lord bring relief to release you from your problems.
Hawezi rudia jinsi ulikuwa asubuhi ya leo.
You can't go back the way you came in the morning.
Mungu anaenda leta msaada.
God is going to bring relief.
Elisha akasema,
Elisha said,
mumlete kwangu.
bring him to me.
Naamani akakuya.
And Naaman came.
Akamwambia, Elisha kutokaga hata na mnyumba.
And he said, Elisha didn't leave the house.
Unaona kama unajijua na unaona Mungu mwenyewe anatumikia.
You know, when you understand yourself and you know the God you're serving,
Kuko watu wengine wanasema huyu anakuwa na kiburi, haiko kiburi.
some people say this person is proud.
Anajua.
It's not the problem of pride. He knows.
Anajua Mungu mwenyewe anatumikia.
He knows the God he serves.
Elisha kama mumwambie aenda jichomvyo maji.
And he taught them, tell him to go. And
Naamani na pesa zenye alikuwa nazo.
the way Naaman was, and he said, back in our country, we don't have beautiful rivers so that I may pour myself in.
Akasema eske kwetu hakuna mamitoni ya mzuri juu nijichomvye maima. Unaona uko na besoin ya mtu.
You know, you need someone.
Hata pesa zako nazo, nilisema jeudi haziko pesa kama hazina bakukula.
Yet you got money. I said on Thursday, they are not money if nobody can eat the money.
Zenye uko nazo sio pesa kama hazina bebiko nazikula.
The money you have is not money as long as you don't have people eating that money.
Sema siku ya ine hivi, Mungu akikuinua analetaka na nombre ya watu wa kukula kwa zile pesa.
I said on Thursday that if God increases you, He brings a number of people to eat that money.
Sasa ukikuwa na kiburi ya kuima watu kupesa, juu kuko Mungu mwenyewe alikuinua, wewe mwambie Mungu nishushe, ni kwa sababu watu wengine.
And if you are too proud to give people money, just because there is a God who uplifts you, tell God to decrease you so that you may become as others, and God will decrease you.
Mungu atakushusha. Unaona mtu ashakuwa na pesa, asalimianaki tena.
You see someone has got money, and then he cannot greet others anymore.
Jishushe Bwana, uko na besoin ya watu.
Be humble. You need people, man.
Ungana besoin msaada ya mtu.
You need a help from someone.
Juu utagonjwa, utakuwa na besoin ya mganga.
Because when you get sick, you need a doctor.
Ndio ukigonjwa utatuma mtu mwingine uende ujipimishe kungambo ya Na ukienda kwa hospitali mganga atakwambia niko na besoin ya choo ndogo.
If you get sick, you won't send someone to be tested on your behalf. And as you go to the hospital, the doctor will tell you that you need to go and pee.
Uende kule koyole ulete mikoyo yako.
Go and pee and bring here your pee.
Na milioni ya makuta yenye uko nayo hautabeba mkoyo ya mwingine.
And the millions of money, you will not bring millions of pee.
Uko na besoin ya watu.
You need people.
Naamani akasema, huyu jamaa maana aliona kwetu hakuna mitoni ya mzuri, nikijichonja mwa hiyo Yordani ya uchafu.
And Naaman said, this person, he saw that back in our country, there are no good rivers for me to come and pour myself in this water, this dirty water there.
Naamani akaka kiburi ikapanda.
And Naaman was proud,
Ikapanda.
and his proud could go high.
Acha nikwambie, hauwezi pata msaada na kiburi yenye uko nayo.
Let me tell you that you can get help with the pride you have.
Bwana, jishushe Bwana, jishushe juu Mungu alete msaada kuwe.
Be humble, man. Be humble for God to bring relief to you.
Na msaada haitashuka kutoka mbinguni.
And a help will not come from heaven, but God will use people who are surrounding you to help you out.
Mungu atatumikisha watu wenyewe wanakuzunguruka juu wakusaidie. Mungu hata no, hatuko periode ya Elia kwenye Mungu alimshushiaga mkate akakunywa, bila bishaka pita.
God, we are not in the period of Elijah where God could bring bread for him from heaven. That time has passed.
Mungu atatumikisha mwenyewe kwa karibu yako juu alete msaada.
God will use somebody next to you to bring a relief.
Mwache niwaambie, hii kanisa kama juu kama iko hivi, ni sio huyo anakamata hii ngambo, huyu anakamata hii ngambo, tunasaidiana, tunasukuma kazi ya Mungu inaendelea mbele.
Let me tell you, if this church looks like this, it's because someone holds here, another person holds this side, and we help each other, and we push the work of the Lord ahead.
So wewe usifikiri kama kwa maana
So don't think you are really important.
kila mtu anatoaga msaada yake kulingana na uwezo yenye iko nayo.
Everybody contributes their help relative to the strength they have.
Unajua mwa hii dunia tuko tunaishi, kwa watu wengine unaona unaweza kuwa na pesa
You know, in this world we're living, you may have money,
kisha utakuwa na pesa ya watu benye utatumikisha.
and you need people that you use to work for you.
So wale watu unatumikisha usiwakamate kama esclave wako.
And those people who work for you, don't take them as your slaves.
Juu wakikuachia ile kazi wewe peke hautaiweza.
Because if they leave that work for you, you won't be able to do it alone.
Tumwachie kordo vyombo vyote kata viwezi.
Let's leave all these machines for the code.
Atapiga besi, apige sente, aikale kumixere.
He will play bass, he plays keys, and he plays everything.
Kila mtu anatoa msaada yake kulingana na uwezo wake.
Everybody is contributing their help related to their strength.
Acha kudharau watu wengine.
Stop taking people easy.
Unaona, mimi nasemaga mwa hii maisha tunaishi, kuko watu wengine wanapotezaga
I always say that in this life we're living, there are some other people who lose their relief
kusaidiwa juu ya hali yao wenyewe wanaishi.
because of their attitude, the way they live.
Na mwenye angekusaidia kesho anaangalia kisi unajionaga sana, hasa huyu na hakuna kitu.
And if somebody can help you next, he sees the way you're too proud, and he says, this person, I can help such a person.
Naamani si kiburi kapanda.
And then Naaman, he was too proud,
Batumishi yake wakamwambia, baba, mbona wangikwambia utoe mamilioni ungezitoa?
and his servant told him, if they told you to offer millions, you could offer.
Bya nguvu viko wapi?
What's hard here?
Jitupe wapi?
Just throw yourself, and then you get healed.
Ufai nini? Mtu iko na milioni ya pesa.
He got millions of dollars, but they tell him,
Mimi wanamwambia afanye nini? Jitupe.
throw yourself.
Jitupe mai bwana.
Throw yourself in water.
Tena mai ya uchafu.
And this is dirty water.
Jamaa akasema lakini ni kweli.
And he said, it's true.
Saa moya maisha, shusha kiburi bwana.
Sometimes in life, you need to be humble.
Shusha kiburi.
Be humble.
Jua kitakusaidia.
Because it won't help you.
Na mwenye angekusaidia akikuona kisuko na kiburi anakimbia wa.
And if somebody can help you, when they see the way you are too proud, they will rush away from you.
Anakimbia.
They will run away from you.
Mwenye angekusaidia akiona kisi huko anakuacha.
Someone who can help you, when they see the way you look like, they leave you.
Ona, acha niseme hivi.
Let me say this.
Uko na besoin ya watu mu maisha yako.
You need people in your life.
Mfalme wa Israeli alikuwa na mtu me hajui.
The king of Israel, he had someone, but he didn't know.
Niliwahi kuhubiri nikasema hivi, watu wenyewe unaishi nao uwakamate mzuri, juu ni wa maana, wanaweza leta msaada kesho maisha yako.
I preached once and I said that people you live with, take them well. Because they are really important, they can bring a help for you in the days to come.
Unaona, mtu anaweza kuwa na pesa leo, me kesho samu atakuzidia pesa wewe mwenyewe una pesa.
Someone may got money today, but tomorrow they will surpass you to have money today.
Mtu anaweza kuwa iko mhubiri wa bien leo, me kesho Mungu iko na mtrain, iko na mponda ponda, atakuwa mhubiri wa mzuri.
They may not be a good preacher, but tomorrow God is shaping them, and they will be a very good preacher.
Sasa na kwenye atahubiri, wewe hauwezi kupatia madhabahu, mais juu uliishi naye bien, anakulombea mlango, unafanya nini?
And where they can preach, they can give you a pulpit, but because you live with them well, they will usher you in that place.
Kamata watu mzuri.
Take people well.
Unaweza kuwa na mwimbaji haimbaki bien, wewe mkamate tu bien.
You may have a singer, and they don't sing well, but take care of them well.
Anaweza kuwa imbaki bien, mais ni wa kwanza kucontribute mkwaya.
They may not sing well, but they are the first to offer, contribute in the choir.
Sasa umfukuzie nini? Mwache ba.
Why do you chase them? Leave them there.
Kucontribution anafanya nini? No man.
When it comes to contribution, they contribute.
Analeta msaada yake.
They can bring their help.
Acha nirudi hapa. Natasema hivi.
I would like to say this.
Kama tutashindwa kujuana kila mtu na msaada gani anaweza leta
If we fail to know each other the way we are, and the help we can bring
ku contribution ya kuendelesha kazi ya Mungu, kuko watu wengine wenye bangele tusaidia hawawezi tusaidia.
to the contribution of pushing this work of God ahead, some other people may help you, but they won't help us.
Biblia inasema msaada ya kweli inatokaka mbinguni.
The Bible says that a true help comes from heaven.
Na kiambia mtu mmoja, watu walikatalaga kukusaidia, lakini Mungu anashuka asubuhi ya leo, anakia geuza sheria zote ziliwekewaga juu apate kukusaidia.
I'm coming to tell someone that people fail to help you, but God is coming down and is coming to change laws to help you out.
Asubuhi ya leo Mungu anakuja kukusaidia juu ulibakia mapenzi ya Mungu.
This morning, God is coming to help you so that because you stood in His will.
Kuko vitu ya mingi vyenye unafanyaga unafikiria kwamba vimepita.
There are some many things that you do and you think they are past already.
Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
The Bible says well that what someone sows is what they will reap.
Vyenye unafanyia mwingine, kesho na we Mungu atabikulipa.
What you do to somebody else, God will pay you back what you did.
Juu ni mbegu.
Because it's a seed.
Ni mbegu.
It's a seed.
Wako anapanda tu.
And always plant a seed.
Mungu hata kuacha ukufe na ya kulipa atakulipa.
God won't leave you to die before He pays you. He will pay you.
Angalia uko unapanda nini?
Look what you are planting as a seed.
Uko unapanda nini?
What are you sowing as a seed?
Kuko vitu vingine vyenye Mungu atashindwa kuleta msaada
There are some other things that God will fail to bring help because of the position you are standing in.
juu ya position yenye uko ndani, kwa sababu Mungu anaonaga hali ya mtu.
Because God, He sees somebody's attitude.
Juu alete msaada.
for him to bring relief.
Unaweza kuwa hauko mposition mzuri, unaweza kuwa hauko muhali ya mzuri, lakini Mungu akideside kukusaidia, haangaliage ase mvula iko nanyesha hizi siku.
You may not be in a good position. You may not be in a good situation. But if God decides to help you, you won't see that it's raining now.
Mungu atapermettre vyako venye uko unapanda vitaota, havitakufia mbudongo.
God will make that what you are planting may come out, because He is the God of times and seasons.
Juu ni Mungu wa wakati na nyakati. Nataka niseme hivi, tumepoteza msaada wa watu wengi kwa sababu ya hali yetu, na wenye bangetusaidiaka
I'd like to say this. We've lost help from so many people because of our attitude. And people who could help us, we left them.
tuliachaga. Yesu anaambia hivi mitume,
Jesus is telling his disciples,
ni kwa faida yenu niondoke, niondoke, ili kwamba ule msaidizi akuye kwenu.
it's for your that I go, that I return, so that that helper may come to you.
Acha nikwambie, Roho Mtakatifu ndio mwenyewe anatusaidiaka.
Let me tell you that the Holy Spirit, He's the one who helps us out.
Biblia inasema wanaoongozewa na Roho ndio wana wa Mungu.
The Bible says that those who are led by the Spirit, those are the sons of God.
Hakuna msaada mwingine utapata.
There's no any other relief you can get.
Watu wanaweza shindwa kukusaidia, Mungu mwenyewe tunatumikiaga hawezi shindwa kukusaidia.
People may fail to help you, but the God you serve can't fail to help you.
Unaweza kuwa ulitumainiaga msaada kwa watu.
You may have depended on people's help, but I'm coming to change your mind.
Mimi nakia changer mawazo yako. Tumainia Mungu, kwa sababu Biblia inasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Depend on God, because the Bible says that I will lift my eyes to the Lord. Where does my help comes from?
Hakuna nafasi nyingine kwenye msaada itatoka, ni kwa Mungu.
There's nowhere else help can come from, but it's from God.
Na msaada mwenye tuko nao ni Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ndani yetu, ambaye anatusaidiaga kila wakati.
And the help we got is the Holy Spirit, Jesus Christ in us, who is helping us anytime.
Simama tuombe Mungu.